Lazima tuende katika kijiji alichozaliwa, kwa wazazi wake, kwa ukoo wake, kwa familia yake, kwa wanakijiji wenzake. Tutawaeleza kwamba tunakusudia kumsamehe huyu mtu nusu ya kifungo chake, kumaliza gerezani, nusu ya pili akamilishe akiwa na miji. Wakinung'unika, wakikataa, wakisema wanaogopa, itabidi hatapewa parole, itabidi aende gerezani amalizie muda wake. Lakini wanakijiji wajue hatima yake, hata wakimkataa hawezi kumkataa milele, kwa sababu muda wake ukimalizika, akishatimiza miaka yake ya kufungwa, lazima arejee nyumbani. Kwa hiyo watamkataa kwa ule muda tu, na hiyo ni haki yao. Hatuwezi kuwalazimishia mtu wasiyemtaka. Na ndio nataka nitoe wito kwa wananchi, mnapofanya makosa yanayogusa katika vijiji mnavyotoka, mjue mtakuja kukataliwa na wanakijiji hao hao mnaowakosea. Kwa hiyo tuchunge sana, tusifanye makosa ambayo yanaudhi watu, watu watatukataa. Hata haki kama hizo za paroli tunastahili kupata hatupati. Lakini bado nawaambia wananchi wajue wale watu walioko gerezani ndugu zao, wengine ni baba zao, mama zao. Hatima yake watarudi kijijini tu, wanapenda hawapendi. Kwa hiyo tujenge mahusiano na mapendo. Sio kwamba mtu akishafungwa ndio amekuwa mnyama, ndio amekuwa hatakiwi tena. Tujue ni binadamu na ana haki zake za kimsingi.
Na wanaopata nafasi kwenye parole ni wafungwa ambao wanakuwa labda wana muda gani gerezani?
Ili uweze kupata sifa ya kupewa parole, kwanza lazima uwe umekaa gerezani miaka 4 au umetumikia theluthi moja ya ule muda uliofungwa. Na pia usiwe na makosa ambayo ni makubwa kama ya mauaji, kama ya unyang'anyi wa kutumia silaha, na kama ya ubakaji na makosa kama hayo. Kama huna hayo, basi unaweza ukafikiria kupata parole. Kwa hiyo nataka kutoa wito kwa wananchi kwamba mjiepushe hayo makosa makubwa yanayozuia mtu kupata parole, kwa sababu itabidi utumikie miaka mingi gerezani, na gerezani sio mahali pazuri sana kukaa. Iwe ni bahati mbaya tu, lakini usilazimishe kwenda jela ukafikiri gereza ni hoteli ya kwenda kupumzika au kutalii.